Watu 10 wameaga dunia baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuzama kwenye ziwa Victoria usiku wa kuamkia leo. Kufikia jioni hii, maafisa wa uokoaji walikuwa wamemudu kuopoa mwili mmoja tu. Watu 20 walikuwa kwenye boti hiyo wakati wa mkasa, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Kwenye ufuo wa Honge, kaunti ya Siaya, shughuli za kutafuta miili 9 inaendelea huku mwili mmoja ukisalia ufuoni. Kwa mujibu wa manusura, mashua hiyo iliyokuwa na abiria 20 na bidhaa za kilimo kutoka nchi jirani ya Uganda ilipigwa na mawimbi mazito yaliyosababisha mauti na madhila.
Tunakamata juu ya poti. Kama upepo iko mingi, tunapika kelele kabisa, tunapika nduru, tunapika nduru, tunapika nduru. Kutoka sawa hapo 3, nilikuwa pita nusu hapo mpaka saa 3 hapo, watu ya omena wanakuja kuokoa sisi.
Kwa mujibu wa afisa msimamizi kutoka kwenye shirika la walinzi wa maziwa Bernard Mibei, uchunguzi wa kubaini kisa cha kuzama kwa chombo bado unaendelea, huku akiwarai wanaohusika katika uchukuzi kupitia ziwa Victoria kuwa waangalifu zaidi.
We saw that there was some particular, although it is interim, looks like there was kind of not regulated loading. So there could have been a possibility that the boat was overloaded or not well balanced.
Naomba Mungu atusaidie na ili tupate mwili, kwa sababu kazi yoyote sasa katika ufuo huu ni kama imesimama.
Huku shughuli ya kutafuta miili iliyosalia ikiendelea, wanaofanya kazi katika sekta ya uchukuzi katika ziwa Victoria wameraiwa kufuata sheria zilizowekwa ili kuzuia madhila kama haya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Siaya.